Yeah, uhali gani mpenzi na mtazamaji wa ERM Hope Channel. Kwa majina naitwa Emmanuel Robert. Biti ambayo umetoka kuisikiliza ni biti ambayo nime design au nimeipiga kwa kutumia smartphone. Natumia application ya FL Studio Mobile. Hii application ni nzuri sana, imenisaidia sana katika mambo yangu ya utengenezaji wa biti. So ningependa kuonyesha kitu kimoja kimoja mwanzo hadi mwisho vilivyoanza kuitengeneza. So cha kwanza kabisa, kwanza unapotengeneza beat yoyote lazima uzingatie kwanza tempo. Amini tempo ndo speed ya muziki. Kitu nilichoanza nacho, nilianza kwanza nikapiga chord ambazo nilitumia string kama key zenyewe na sound hivi. Napiga C. Nilianza nikapiga kodi yangu hii iko hapa hivi, iko hapa hivi C E G C E G C F A. Kama unavyosikia nilianzia hapa hivi kaja hapa, kama unavyosikia nilipotoka hapa kahama hapa kwenye F nikaja kwenye E ika sound hivi, alafu ya mwisho nikamalizia hapa hivi hapa. Kwa hiyo jumla ikawa na sound hivi, ndio kodi yangu ilivyo sound. Kitu kingine cha pili ni nilitengeneza drums zenyewe zina sound hivi. Hivyo ndivyo drum zangu zina sound. Kitu kingine tena nilipiga nylon guitar ambalo limesound kulingana na kodi ambavyo nimetengeneza. Hii sasa, hii kodi ndo main ambayo nimepiga, maana vitu vyote waga vinafuata kodi ilivyoenda. Huku chini hizi key ni za bass, alafu hizi ndo kodi zenyewe. Kwa hiyo kodi yangu ina sound na yenyewe hivi kama unavyoisikia. Yeah, imani umeweza kusikia. Kitu kingine nilipiga bridge, nitumia French horn, yenyewe ina sound hivi. Hii plugin ipo humu humu ndani ina sound hivi kama ulivyosikia. Nilipiga kitu kingine, nikaja nikapiga tena acoustic guitar, yenyewe ina sound hivi. Hapa unapolisikia hapa sijafanya mix, tutakuja huku hivi tuenda kwenye alama ya plus, tutaongeza hapa, kuna effect hapa ya reverb. Umeona utofauti uliotokea? Kwanza ilikuwa na sound hivi kabla sija mix, naona ilivyo kavu. Baada ya kumix kwa na sound hivi. Kitu kingine tena nilikuja nikapiga alto saxophone, yenyewe ina sound hivi kama ulivyosikia, niliweka ikajirudia mara mbili.
Hiyo nilipiga kama ile intro ile. Kitu kingine nilipiga tena hapa ngoma zenyewe hizi zimesound pale ndipo zimesound ni bridge zenyewe zimesound hivi. Hiyo ni percussion clap. Kitu kingine tena nipiga bass hapo na yenyewe ina sound hivi. Hii bass nimetumia gitaa inaitwa picked bass kama unavyoona hapo hivi, ndio ilivyo sound. Kaja tena nikapiga nyingine hapa hivi. Kwa hiyo beat ikawa ime sound hivyo kama ulivyosikia mara ya kwanza. Kama utahitaji kufahamu zaidi kuhusu FL Studio Mobile, tafadhali tuwasiliane, namba nitaweka hapo kwenye description hapo chini. Tuwasiliane ili tujue ni namna gani ya kusaidiana katika kutengeneza haya masuala ya muziki, hasa hasa katika masuala ya kutengeneza beat zile za kisabato na beat zingine zingi tofauti tofauti tutakuwa tunafanya. Nikusihi uendelee kutazama ERM Hope Channel. Kama ulikuwa hujasubscribe bado, subscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata video nitakapokuwa nimeweka. Mungu akubariki kwa muda wako uliotumia. Goodbye.